Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yanga ya shusha. Baada ya Yanga kuachana na kipa Ramadhani Kabwili, mabosi wa timu hiyo wameingia sokoni fasta na kuibuka na Abutwalib Mshery wa Mtibwa Sugar. Taarifa za uhakika zinaeleza kwamba Yanga imemalizana na Mtibwa Sugar kuhusu uhamisho wa kipa huyo, huku ikitajwa kuwa amepewa mkataba wa miaka 3. Kumekuwa na usiri kwenye uhamisho wa Mshery ambaye juzi Jumatatu alikuwa Dar es Salaam kukamilisha taratibu kabla ya jana Jumanne kurejea Morogoro ambako timu yake ilikuwa na mchezo wa ligi kuu ambao ulielezwa ulikuwa wa mwisho dhidi ya Polisi. Katika mchakato wa kutafuta kipa kuziba pengo la Kabwili ili kuondoa ushindani kwa Djigui Diarra, Yanga kwenye orodha ilikuwa na makipa watatu akiwemo Mshery, huku wengine ni Haruna Mandanda wa Mbeya City na Mohamed Makaka wa Ruvu Shooting. Baada ya uchambuzi, hatimaye walifikia mwafaka kuwa Mshery anaweza kuwa msaada kwenye kikosi hicho, hasa ikizingatiwa kuwa umri wake ni mdogo zaidi, miaka 21 ikilinganishwa na wengine. Lakini pia amekuwa mahiri kwenye uokoaji wa michomo licha ya kuruhusu mabao kadhaa akiwa na Mtibwa Sugar. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya Mtibwa Sugar, inaeleza kuwa Mshery ameanza kuwa rafiki zake wa karibu na amemtakia kila la heri kwenye maisha yake mapya ambayo anaenda kuanza akiwa Yanga. Upande wa viongozi wa Mtibwa Sugar waligoma kuthibitisha juu ya kufanyika kwa uhamisho wa Mshery na badala yake walisema kuwa bado ni mchezaji wao, na nukuu, "Leo utamuona akicheza, angalia mechi utamuona uwanjani," alisema kwa ufupi mtendaji mkuu wa klabu hiyo Jamal Baisara. Mchezaji Mshery atakuwa mchezaji wa tatu kutua Yanga akitokea Mtibwa Sugar miaka ya karibuni, akianza Kibwana Shomari kisha Dickson Job.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.